Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu ZUCHU. Bwana ZUCHU tunafahamu kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ZUCHU akawa amepitia mambo mengi sana mazito makubwa ambayo yatakuwa kidogo yamemtatiza katika maisha yake kutokana na vitu ambavyo tumekuwa tukiviona, kwa sababu DIAMOND Platnumz bwana alikuwa katika mahusiano na ZUCHU na tulimuona pia ZUCHU akiwa na struggle kweli kweli kwenye mahusiano hayo ambayo alikuwa nayo dhidi ya DIAMOND Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha DIAMOND akiwa na mbusu mrembo kutoka Ghana, ambaye ni mwanamuziki anayekwenda kwa jina la Fantana, ambapo video hizo zinaonekana kabisa kwa namna moja au nyingine at that time walikuwa katika mahusiano na ZUCHU, na ZUCHU bwana kidogo nadhani hakuzipokea vizuri, yani zilimkera, zilimuumiza kutokana na kwamba ni binti ambaye anaonekana kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri ana mapenzi makubwa sana na DIAMOND Platnumz. Sasa baada ya ZUCHU bwana kuonekana kwamba ameumizwa na video hizo, DIAMOND sio kwamba ameishia hapo, kumekuwa na rumors nyingine kibao zikiendelea huko mitandaoni kwamba DIAMOND bwana ana mahusiano na ameanza kurudisha majeshi kwa baby mama wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Umeona? Yani kumekuwa na hizo rumors ambazo watu huko mitandaoni wanadai kwamba DIAMOND kuna possibility kubwa sana kwamba amerudisha majeshi kwa Hamisa kutokana na kwamba kuna picha ambazo zimevuja huko mitandaoni zikimuonyesha DIAMOND akiwa yupo Dubai katika location moja ambayo pia Hamisa Mobetto alikuwepo. So hiyo pia ikawa ni moja kati ya story ambazo zimetrend zikiwa zinaelezea kwamba DIAMOND bwana anawezekana na Hamisa wakawa bado kuna vitu vikawa vinaendelea low key, kama maneno ya Waswahili wanavyosemaga huko mitaani kwamba wazazi hawaachani. So the same thing applies pia kwa DIAMOND na Hamisa, kwa vile ni wazazi na wamepata mtoto mmoja wa kiume ambaye anakwenda kwa jina la Dylan, which means kwamba kuna possibility kwamba wawili hawa hawawezi yani kila mtu lazima ataendelea kuwepo katika maisha ya mwenzie kutokana na kwamba wanafanya kitu ambacho kinakwenda kwa jina la co-parenting, yani wanashirikiana katika swala zima la kulea mtoto. Umeona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hili swala bwana ZUCHU linaonekana, watu wengi sana waliona kwamba ZUCHU yuko kimya, wakajua labda analihandle vizuri, lakini finally ni kwamba ZUCHU ameamua kuvunja ukimya na kuweka wazi hisia zake jinsi gani anavyojisikia kuhusiana na huu mchakato ambao unaendelea huko mitandaoni kati ya Hamisa na DIAMOND Platnumz. Lakini inavyoonekana pia vile vile ni kwamba wawili hawa, yani DIAMOND pamoja na ZUCHU, wameachana, kitu ambacho sidhani kama ZUCHU alikuwa amekiafiki au ameridhika nacho kivyo vyote vile, kutokana na maneno ambayo nataka uyasikilize hapa ambayo ZUCHU ameyatoa wakati anafanya performance. Ni kama vile ametuma ujumbe kwa DIAMOND kwamba hajapenda au anapitia wakati mgumu kwa kile ambacho amemfanyia. So bibie Zuhura almaarufu kama ZUCHU, kuna maneno hapa ameyasema wakati ana perform na amemtukana DIAMOND Platnumz. Yaani huyu ZUCHU bwana ametoa maneno ambayo sio mazuri, ni maneno machafu kidogo kumuita mtu, kwa sababu ni kama vile amemuita DIAMOND mbwa. Kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa na kuelewa kabisa jinsi gani ZUCHU ameshindwa kuvumilia maumivu na ameamua kuyaonyesha wazi dhahiri shahiri kwamba anaumia au ameumizwa na kile ambacho DIAMOND amekifanya. Ikumbukwe tu kwamba pia vile vile siku hii ya leo Hamisa ametupa vijembe kwenda kwa ZUCHU, na hilo swala nimezungumza katika video iliyopita, lakini mambo ndo hivyo sasa. ZUCHU na yeye pia ameclap back au ametoa feedback kwa the way ambavyo anavyojisikia kuhusiana na kitu ambacho DIAMOND amemfanyia. Hebu sikiliza hapa ZUCHU alivyomuita DIAMOND mbwa.
Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukuangua tu. Mnamjua nani?
Umeona eh? Yaani hapo ZUCHU anakuambia kwamba kuna mbwa amempa moyo wake sasa hivi anaukwangua tu, mnamjua nani? Ambapo watu wote wakaanza kupiga kelele DIAMOND.
Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukuangua tu. Mnamjua nani? Sio hata huyo. Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukuangua tu. Mnamjua nani?
Umeona eh? So ZUCHU bwana amemuita DIAMOND mbwa kwamba kuna mbwa amempa moyo wake sasa hivi anaukwangua tu watu, alafu akauliza kwamba mnamjua nani? Watu wakawa wanapiga kelele kwamba ni DIAMOND, alafu at the end of the day ni kwamba ZUCHU akapoteza maboya kwa kudai kwamba sio hata huyo.
Umeona bwana, tunajua kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na ZUCHU ni si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz, which means kwamba kwa huu ujumbe moja kwa moja ulikuwa unamlenga DIAMOND.
Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu. Mnamjua nani? Sio hata huyo. Kuna mbwa nimempa moyo wangu.
Yeah, so watu wengi sana huko mitandaoni bwana wanauliza kwamba je, huyo mbwa ni nani? Bwana, hiyo ndiyo topic ambayo sasa hivi inasambaa huko mitandaoni kwamba mbwa ambaye amemzungumzia ZUCHU ni nani, ambapo watu wengi sana wamejibu kwamba ni DIAMOND Platnumz. Ngoja nikuelezee hapa jinsi baadhi ya page ambavyo zimeposti kuhusiana na hilo. Kuna mtu ambaye ameuliza huyo mbwa ni nani? Kwa mtu anasema bwana, kwani mbwa, kwani ZUCHU anataka kusemaje? Umeona, kuna mtu mwingine amesema hapa bwana, du bwana, kweli mapenzi yakiisha mambo yanakuwaga hivi. Kuna mtu anasema bwana, ZUCHU anadai kwamba kuna mtu amempa moyo wake, alafu anaukwangua na akajazia kwamba huyo mtu amemrifaa kama mbwa. Mnahisi kwamba ni nani anazungumziwa? Umeona bwana eh? Kwa mtu amesema kwamba bwana, sema ana mwili mzuri sana huyu binti. Kwa mtu amesema sasa huyo mbwa alipewa kucha za nini kama sio kwa ajili ya kukwangua? Kwa mtu amesema bwana, mimi nimeipenda sana hiyo pensi aliyovaa ZUCHU. Kuna mtu amesema bwana, huyo mbwa kwani ni nani jamani? Kwa mtu amesema bwana, da bwana sio hata huyo, asante sana Zuhura. Kwa mtu amesema bwana, amesema kwamba mbwa tena, yani leo hii anamuita DIAMOND mbwa wakati ni bosi wake. Mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema da, hiyo bukta mbona ni kama ya profesa bwana, au ni macho yangu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, awe mbwa au mtu, kikubwa ni bilioni 5 mezani. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, kwa hiyo mwamba anaitwa mbwa sasa hivi, wanawake bwana. Okay. Mambo hayo. Na pia vile vile ikumbukwe tu kwamba kuna habari ambazo zilisambaaga huko mitandaoni kutoka kwa Mange Kimambi alivujishaga kwamba ZUCHU bwana aliendaga kufanya fujo nyumbani kwa DIAMOND Platnumz baada ya mambo kuonekana kama vile DIAMOND hamjali tena au mapenzi DIAMOND alikuwa hamuonyeshi mapenzi na nini, na inasemekana kwamba DIAMOND alikuwa akimchiti, so ZUCHU akaenda kufanya vurugu nyumbani kwa DIAMOND. Yote hayo yalitokea na Mange aliripoti, lakini pia hili ni lingine ambalo limeamua ambapo ZUCHU ameamua kuliweka bayana kwamba DIAMOND sasa hivi hamkubali, yani ZUCHU hamkubali kabisa DIAMOND Platnumz kiasi kwamba mpaka anamuita mbwa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii bwana, sasa hatujajua kwamba je, itakuwa hawa watu wataendelea kufanya kazi katika mazingira gani yani. Kwa sababu ukizingatia kwamba hao walikuwa ni wapenzi, alafu wameachana, alafu hawajaachana kwa wema sana kiasi kwamba mpaka mtu anamuita mwenzie mbwa on stage, ina maana kwamba hawajaachana kiwema kihivyo. So sijui watakuwa wanafanya kazi katika mazingira gani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.